فإذا كان عليه الصلاة والسلام قال ذلك في مثل هذا المقام ناهيا ومحذرا، فكيف الشأن بمن يكثر اللعن لأبنائه وإخوانه وزملائه من المسلمين فيما هو دون هذا؟ Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amkataza na kumtahadharisha Aisha kutokamana na kuwalaani Mayahudi kuffar kwa kuwa wamesema assalamu alaikum, tena wamekosea, wamemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, amkataza. Aambiwe nini yule anayewalani watoto wake? Aambiwe nini yule anayewalani ndugu zake Waislamu? Aambiwe nini mtu huyu? Wenzake anaofanya nao kazi, kazi yake awalani tu. Bila shaka huu ni mimbabi au la akatazwa jambo kama hili, makosa. فقبل أن يخرج الكلمة وهو مغضب عليه أن يتمهل قليلا، kabla ya kutoa lile neno akiwa na ghadhabu, mwanzo asubiri kidogo. Fahadha tawjihun nabawiyyun mufid, mwelekezo unaotoka kwa Mtume sallam ulio na faida kubwa sana na tambihi kwa wengi katika wale ambao ni kama wasukumwa, yani wana haraka sana katika mlango wa kulani. Alladhina yajri al-la'nu ala alsinatihim kathiran 'inda adna khata, kosa dogo tu alani tu. Na hii sana iko mpaka leo kwa baadhi ya nchi za Waarabu, na hata huku kwetu pia wako watu wana tabia hizo, na maal asaf mara nyingi yatokea kwa wanawake. Allah yal'anak, Allah yal'anak, mara moja tu hii laana yaitoa tu. Fayuqalu lihaula'i mahlan alaykum birrifq, taratibuni jamani, tuhusiwa kuwa wapole. Falimadha hadha alindifaa watasarru, mbona una haraka katika kuwalani wenzako bwana? Walihadha yanbaghi ala almuslimi waqad sami'a hadhihi alahadith walaha nadha'iru kathira an yattaqi Allah fi nafsihi. Yampasa muislamu akisikia mfano wa hadithi hii na ziko nyingi kama hizi, awe atamcha Allah juu ya nafsi yake, wa an yasuna lisanahu, achunge sana ulimi wake, wa an yahdhara min mithli hadhihi alawsaf, na tahadhari kutokamana na sifa kama hizi, wa an yattaqi Allah tabaraka wa taala, wa an yatamahala, wa an yatarafaqa, wa an yabta'ida an mithli hadhihi alawsaf, wa an yarba binafsihi anha. Kwa awe mpole, awe na subra, awe mtaratibu katika yale anayoyatamka, ajiepushe na sifa kama hizi, aionee huruma nafsi yake, asijitie katika mambo kama haya. Wa an yasuna lisanahu min alwuqu'i fiha hifdhan liimanihi, achunge ulimi wake kutoka maana kuangukia tabia kama hizi, ili aichunge imani yake. Wa tahqiqan litaqwahu lirabbih azza wa jalla, na kadhalika kuhakiki jambo la kumcha Allah azza wa jalla. Kisha ikaja hadithi ya Anas insha Allah taala, hiyo kuja kuieleza biidhnillah insha Allah katika darsa itakayokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.